Kuna baadhi ya vitu vikiwa vimeshapangwa vinakuwa vimeshapangwa, yani kuna baadhi ya sehemu uchawi unakuwa hufanyi kazi, na ndio maana mara nyingi mtu akienda kwa mganga anakuwa anaomba tu mganga amfanikishie mambo yake, lakini amwambii kwa mganga nisaidie pesa, yani iko hivyo. Sasa achana nayo. Story ambayo nimekusogezea hii leo ni story ambayo inamhusu kiungo mshambuliaji kutokea timu ya Real Madrid pale nchini Hispania. Ushirikiano mzuri wa kibiolojia kati ya babake Mark na mamake Dennis ukamfanya wamlete mtoto duniani tarehe 29 Juni 2003. Anaitwa Jude Victor William Bellingham.
Jude Bellingham, 3 games in a Real Madrid shirt.
Jude amezaliwa katika familia yenye watu wanne. Hapa namzungumzia baba, mama pamoja na yeye akiwa na mdogo wake mwingine ambaye anaitwa Jobe Bellingham. Bellingham pia ni miongoni mwa watu ambao wamesapotiwa vizuri sana na familia yake. Hata pia mdogo wake pia naye anacheza soka vile vile, lakini hajapata umaarufu kama alivyopata kaka yake Jude Bellingham. Sasa safari ya Jude Bellingham katika soka ilikuwa ni ya ajabu sana, naweza nikasema hivyo, maana ni miongoni mwa watoto ambao waliweza kusapotiwa vizuri na familia yake, hasa baba yake. Maana story ambazo alikuwa akipiga na baba yake, baba yake pia alikuwa ni mchezaji kipindi hicho, na story ambazo alizokuwa akipiga babake alikuwa anamwambia kuwa mimi ni pia nilikuwa ni mchezaji na nilikuwa nafunga, ila sikubahatika tu kuwa mchezaji katika timu kubwa. Na babake alikuwa anatamani kumuona hata mwanae pia akiwa anachezea timu kubwa, na ndoto yake imetimia vizuri sana, na mpaka sasa hivi anachezea timu kubwa. Story ilikuwa hivi: Jude alipofikisha umri wa miaka 6 alikuwa akipenda sana kumwambia babake anatamani kuchezea timu kubwa sana, na babake alimwahidi na kumwambia kwamba mimi pia nilikuwa mchezaji lakini sikubahatika, lakini mimi kutokana sikubahatika basi nitakufanyia vyovyote ili mradi wewe uweze kufika katika timu kubwa. Na alichokifanya, alianza kwenda kumwombea katika timu ambazo zipo katika eneo lao. Kuna timu ambayo ilikuwa inaitwa Bellingham City ambayo ilikuwa katika eneo hilo ambalo pia Bellingham mwenyewe alikuwa anaikubali sana. Jude namzungumzia, alikuwa anaipenda kwa sababu ni timu ambazo zinafanana na yeye majina, na ndio timu ambayo alianzia pale kuchezea akiwa na umri wa miaka 6. Kiwango kikubwa cha Jude kilimfanya apendwe sana na wachezaji wa timu hiyo, licha tu ya kocha na wachezaji wenzie, ila kocha ambaye alikuwa akiwafundisha katika mazoezi alitokea kuvutiwa sana na kipaji cha Jude. Hivyo basi haikuwa na muda mrefu sana, basi alipofikisha umri wa miaka 14 aliweza kusogezwa katika timu ya vijana ambao wana umri wa miaka 18 mpaka 23. Imagine, ni mtu ambaye ndoto yake ilianza kutimia na safari zake za ndoto yake kukimbilia ndo zilianzia hapo, na ni miongoni mwa watoto ambao walivunja rekodi kubwa sana ya kuchezea katika kombe la dunia la mwaka 2022 pale nchini Qatar, akiwa kama mchezaji mwenye umri mdogo sana katika kombe hilo, na aliweka rekodi nyingine baada ya kushinda goli la kwanza katika mechi ya ufunguzi kati ya England pamoja na Iran. Nyota ya mchezaji huyo ilianza kung'ara na kupendwa na baadhi ya timu kubwa ambazo zilikuwa katika level ya juu sana pale England. Basi timu kubwa zilikuwa zikimtamani kufanya naye usajili, mfano kama Manchester United, timu kama Manchester City zilikuwa zikimtamani sana, lakini yeye mwenyewe alikuwa anajua kitu gani ambacho anakifanya, na baada ya kuona timu nyingi zikimhitaji aliamua mwenyewe kuamua kuingia katika timu ya Borussia Dortmund ambayo iko pale nchini Ujerumani, na heshima kubwa ambayo aliachiwa katika timu ambayo aliyotoka, yani naizungumzia Birmingham City, heshima kubwa sana. Imagine jezi ambayo alikuwa anaichezea Bellingham ama Jude Bellingham, walisema hawatokuja kumpa mchezaji mwingine yoyote, yani ni sawasawa kama mchezaji achezee katika timu fulani afu ile jezi watoe kama wameifuta, sio kwa ubaya, yani waitoe ili mradi kutengeneza heshima kwamba hakuna mchezaji ambaye amefanya kitu kikubwa kama hichi, maana ni miongoni mwa wachezaji ambaye alisajiliwa kwa usajili mkubwa kwanza kutokea katika timu hiyo ya Birmingham City kwenda katika timu ya Borussia Dortmund ambayo ipo katika nchi ya Ujerumani. Imagine mtu alisajiliwa na umri mdogo cha kwanza, alafu pia alisajiliwa kwa euro 25 milioni. Iliweza kumwekea heshima hiyo katika jezi yake ambayo ilikuwa mgongoni na namba 22. Mwanzoni nilikupa story kwamba kama unajua unajua, na kuna sehemu uchawi haufanyi kazi kabisa, na hii ndo maana halisi ya kukupa ile story ambayo nimekuanzia mwanzoni. Alipofika katika timu ya Dortmund pia alifanya makubwa mengi sana, lakini pia watu walikuwa wanaona nyota yake mshikaji kwamba sio kawaida, yani ni mtu fulani ambaye ni noma kinoma. So hiyo kitu ambacho alifanya, timu kubwa pia zilikuwa bado zinaendelea kumhitaji. Kwa hiyo dau zilikuwa zikipanda kila baada ya siku, kila siku, kila siku watu walikuwa wanapanda dau ili mradi wamsajili Jude Bellingham. Na muafaka ulivyofikia, basi Jude aliamua kuchagua timu ambayo pengine anaweza akapata nafasi kubwa sana katika huu ulimwengu, akaenda kuingia katika timu ya Real Madrid ambayo iko pale nchini Hispania, ambao usajili huo ulikamilika kwa euro 103 milioni. Utaiconvert kwa pesa ya kibongo afu utaniandikia kwenye comment hapo ni shilingi ngapi. Sasa nataka nikutoe huko ambapo nimekupitisha, nataka nikupeleke kwenye issue ya lifestyle ambayo anaishi mshikaji wetu Jude Bellingham. Ni lifestyle gani ambayo anaishi akiwa na wenzie, akiwa kawaida na maisha yake ya kawaida na kwaje kwaje. Kwanza kabisa, mchizi ni moja kati ya wachezaji ambao hawana tattoo. Namzungumzia Jude Bellingham, ni moja kati ya wachezaji hawana tattoo kabisa, na ni mshikaji Ambaye anapenda sana magari. Nitakutajia baadhi ya magari ambayo yuko nayo na ambayo anapenda nayo kuingia katika mazoezi wakiwa wanafanya mazoezi pale nchini Hispania, Real Madrid naizungumzia, ndio klabu ambayo wanachezea mpaka sasa. Ana Mercedes Benz tatu za kwenda, sio za kipolepole. Ana BMW mbili na ana gari moja inajulikana kama Rock 09. Ni moja kati ya gari ambazo ni expensive sana. Unajua zile gari ambazo unaenda kuzichukua wewe mwenyewe showroom, ndo hii gari inaitwa Rock 09. Ni mtu fulani wa maeneo, yani maeneo yake fulani hivi beach beach, hotel, kwenye mayachi, swimming, yani ni mtu wa hizo mambo, kuendesha endesha mapikipiki sana sana akiwa maeneo kama Dubai, Ibiza, ndo maeneo ambayo anapenda sana kwenda kuenjoy kama mtu fulani, kama naye ni mtu kama sisi. Kwa hiyo maeneo kama hayo pia akifika inakuwa pengine inaweza ikawa inamsaidia katika kutengeneza akili na kuwa ina refresh, unajua zile. Kwenye issue ya mahusiano inasemekana mchizi mpaka sasa hivi yupo single, lakini wazee wa Deep Details wanakuambia kwamba yupo katika mahusiano. Hiyo inasemekana, sio nasema mimi au ni washikaji ambao wanaitwa Deep Details, yani washikaji wenyewe wanaenda kuingia deep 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 kabisa. Wanakuambia kwamba yupo katika mahusiano na mdada mmoja ambaye anaitwa Asantewa Chiti. Huyu ni model na ni social media influencer, ni pisi moja imenyoka kabisa. Ndio inasemekana yupo naye katika mahusiano naye, japokuwa yeye mwenyewe bado hajaweka wazi. Kwa hiyo inasemekana yupo katika mahusiano na huyo mdada ambaye anaitwa Asantewa. Kuna kauli inasema ukipata kikubwa ama ukipata kidogo, kama unaweza kugawana na wenzio, hebu gawana nao basi. Basi yeye kwa kikubwa ambacho amekipata, naye pia alijaribu na aliweza kabisa kurudisha katika jamii ambayo ina uhitaji, na aliweza kufanya hivyo katika nchi ya Kenya, Mombasa, baada ya kuwasaidia watoto ama wanafunzi ambao walikuwa katika shule yenye uhitaji, wanafunzi zaidi ya 275. Imagine. Yeah man, mshikaji ni mtu fulani wa kujitolea pia, yani kwa kikubwa ambacho amekipata naye pia anatoa kwa jamii yake ambayo inamzunguka na yenye uhitaji pia. Lakini ukiachana na pesa ambayo anaichukua kupitia mikataba ambayo leo sign kupitia miguu yake, inaizungumzia mpira ama uwanjani, ambayo ni 20 milioni euro ambazo anazipokea kwa season moja. Na pia mchizi ana baadhi ya vitu vingine vingine ambazo vinamuingizia pesa. Usisahau kwamba mshikaji anafanya kazi na Adidas na baadhi ya makampuni mengi mengi. Kwa hiyo jamaa anajua jinsi gani ya kufanya biashara kiaina hiyo yani. Huyo anaitwa Jude Victor William Bellingham, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa. Mimi naomba udondoshe comment ni mchezaji gani ambaye unatamani tumwangalie katika vitu vyote na mpaka sasa ni kitu gani ambacho anafanya. Niambie hapo kwenye comment ilivyopangwa leo ndio ilivyokuwa. Kama bado hujasubscribe basi fanya subscribe hapo kupitia Perfect Africa TV. Mimi ni Eddyperfect KMSela Makini. Tukutane next time. Bye bye.